Wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge amesikitishwa na mfumo wa uwezeshaji kwa jamii kutoka kwenye makampuni ambayo yanachimba makaa ya mawe katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo amesema ataitisha kikao ambacho kitaenda kuboresha mfumo wa uwezeshaji ili jamii nufaike na uwepo wa makampuni hayo katika mkoa wa Ruvuma. Akiongea katika kikao maalum cha baraza madiwani cha kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika halmashauri ya wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge amesema amesikitishwa sana na mfumo wa uwezeshaji kwa jamii kutoka kwenye makampuni ambayo yanachimba makaa ya mawe katika wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo amesema ataitisha kikao ambacho kitaenda kuboresha uwezeshaji kwa jamii.
Hali ya matumizi au upatikanaji wa uwezeshaji unaotokana na makampuni yetu kuwajibika kwa jamii, Corporate Social Responsibility CSR, inanisikitisha hali niliyokutana nayo. Hatujaweka mfumo wowote, na ni wazi tukienda namna hii hatutaongeza tija tunayostahili kuipata. Lakini nayo sio kwa sababu makampuni yanayojihusisha na uchimbaji kwenye mkoa wetu, sio kwa sababu hayataki, bali kwa sababu sisi wenyewe hatujajipanga.
Kutokana na halmashauri ya wilaya Mbinga kupata fursa ya kuwepo kwa uwekezaji wa makaa ya mawe, Ndogodo Mwisho ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma amesema fursa hii ya uwekezaji ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya Mbinga, halmashauri hiyo inatakiwa kuhakikisha inanufaika nayo.
Ninatoa wito kama Chama cha Mapinduzi kuhusiana na wawekezaji ambao wamewekeza kwenye makaa ya mawe katika mkoa wetu wa Ruvuma na hasa wilaya ya Mbinga katika halmashauri ya Mbinga vijijini. Kuna wawekezaji wengi ambao wamewekeza katika uchimbaji wa makaa ya mawe. Jukumu la halmashauri ni kuhakikisha kwamba fursa hii ya uwekezaji halmashauri pia ya Mbinga vijijini inanufaika na mradi huu wa makaa ya mawe. Na kutokana na hilo tunaweza tukapata ushuru mwingi na mapato ya kutosha katika halmashauri yetu.
Kwa upande wake, Desiderius Aure ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbinga amesema licha ya halmashauri hiyo kupata hati safi, lakini amepokea maagizo yote ambayo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma na atahakikisha anazimaliza hoja zote ambazo zimetolewa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika halmashauri hiyo.
Halmashauri ya wilaya ya Mbinga itakwenda kutekeleza yale yote ambayo umeagiza. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na maagizo, umetoa maelekezo. Umesema kwamba tunatakiwa kushirikiana na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba itakapofika tarehe 30 Septemba hizi hoja zote ziwe zimefungwa. Na mimi sasa kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe maelekezo mbele yako kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii, yakatekelezwa hayo ambayo wewe umeagiza. Itakapofika tarehe 30 Septemba hoja zote ziwe zimefungwa.
Asante kuendelea kutufuatilia katika mtandao wa kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.